Ndugu mtazamaji, kwa muda sasa Tanzania imejikuta katika hali nyeti ya mpito wa kisiasa, hali inayobeba uzito mkubwa wa kihistoria na wa kijamii. Matukio ya Oktoba 29, siku ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, yameacha taifa la Tanzania likiwa na maswali mengi kuliko majibu. Vifo, majeruhi na uharibifu wa mali vilivyoripotiwa baada ya uchaguzi huo vimeibua mjadala mpana kuhusu mustakabali wa demokrasia, haki za raia na mwelekeo wa siasa za Tanzania katika siku zijazo. Ndani ya mazingira hayo, neno maridhiano limeibuka tena kama wazo linalotajwa na pande tofauti za kisiasa, lakini likibeba tafsiri ya matarajio yanayotofautiana kwa kiasi kikubwa. Kwa serikali na chama tawala, yani CCM, maridhiano yanaonekana kama mchakato wa kulinda amani na kuzuia taifa kuingia katika mgawanyiko unaoweza kuhatarisha utulivu wa nchi. Kwa upande wa upinzani, maridhiano yanatazamwa kama haki iliyochelewa kutendeka inayopaswa kuambatana na uwajibikaji, haki na mabadiliko ya kimsingi ya kisiasa nchini Tanzania. Katika kauli zake, viongozi wa chama tawala CCM wamekuwa wakisisitiza kuwa lengo kuu la maridhiano si kushinda hoja za kisiasa, bali kulinda mshikamano wa kitaifa. Makamu mwenyekiti wa CCM Taifa, Stephen Wasira, amesisitiza mara kadhaa kuwa maridhiano hayawezi kuhusisha vyama vya kisiasa pekee, bali yanapaswa kuwajumuisha wadau wote wa jamii, wakiwemo viongozi wa dini, asasi za kiraia na hata jumuiya za kimataifa zinazoishi nchini. Haturidhiani na mtu mmoja, tunaridhiana na jamii, alisema Wasira katika kauli iliyonukuliwa sana, kabla ya kusisitiza msimamo wa chama tawala kwamba amani haiwezi kuchezewa, akiongeza kuwa CCM haitafuata mkondo wowote unaoelekea kwenye machafuko au vurugu. Kwa wachambuzi wa kisiasa, kauli kama hizi zinaakisi dhamira ya CCM kujijenga kama mdhamini wa amani ya taifa la Tanzania, lakini pia kama mdhibiti wa mwelekeo na mipaka ya maridhiano yenyewe. Katika mtazamo huo, maridhiano yanakuwa matamu pale yanapodumisha mshikamano na utulivu, lakini yanageuka kuwa machungu pale yanapochukuliwa kama changamoto kwa mamlaka ya dola au mifumo iliyopo ya utawala. Upande wa upinzani na wanaharakati wa haki za binadamu, simulizi ni tofauti. Wanalalamikia kukamatwa, kuwekwa rumande kwa muda mrefu, kupotea kwa wanachama na kile wanachokiita matumizi ya vyombo vya dola kuzima sauti mbadala. Kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu, ambaye kwa zaidi ya miezi 10 amekuwa rumande, imekuwa alama kubwa ya malalamiko hayo. Wapinzani wanahitaji kesi hiyo kama ya kisiasa na ya kusingiziwa madai ambayo serikali ya Rais SamiaSuluhu Hassan imekuwa ikiyakanusha. Kauli za viongozi wa Chadema katika msiba wa muasisi wa chama hicho EdwinMtei zimefufua upya mjadala wa maridhiano. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bara John Heche alisema wanachama wanateseka kwa sababu ya misimamo yao ya kisiasa, akidai kuwa mateso yanayofanywa dhidi ya wafuasi wa upinzani. Freeman Mbowe, aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, alisema viongozi wengi wa chama hicho wako magerezani ili hali wanapaswa kuwa huru kushiriki katika kujenga taifa na kufurahia matunda ya nchi yao. Kwa Mbowe, viongozi wengine wa upinzani, maridhiano hayawezi kuwa na maana kama hayatagusa mizizi ya mgogoro, ikiwemo mifumo ya uchaguzi, katiba mpya, haki za kisiasa na matumizi ya vyombo vya dola. Wanasema kuchelewa kwa kushughulikia madai haya ndiko kulikochangia mvutano na hatimaye matukio ya Oktoba 29 ambayo hadi sasa bado hayajapata majibu yanayoridhisha kwa wahanga na familia zao. Hatua ya Rais SamiaSuluhu Hassan kuunda tume ya uchunguzi kuchunguza yaliyojiri ilipokelewa kwa tahadhari kubwa na vyama vya upinzani na sehemu ya jamii. Baadhi ya wakosoaji walieleza wasiwasi kuhusu uhalali wa tume hiyo, wakidai baadhi ya wajumbe wake wanahusishwa na mifumo ya dola inayotumiwa katika matukio hayo. Mashaka yaliongezeka zaidi baada ya waandishi wa habari kuzuiwa kuripoti ushuhuda wa baadhi ya waathiriwa, jambo lililozua maswali kuhusu uwazi wa mchakato huo. Mwanaharakati anayeishi ughaibuni Maria Sarungi aliandika kwenye mitandao ya kijamii kuwa bila uwazi kuna hatari ya ukweli kufichwa na wahanga kuweko maneno. Kwa upande wake, jaji mstaafu Profesa Ibrahim Juma, mjumbe wa tume, alisema hatua ya kuzuia matangazo ya moja kwa moja ililenga kulinda faragha na usalama wa mashahidi. Hata hivyo, kwa wakosoaji, maelezo hayo hayakutosha kuondoa hofu ya Funikwa kwa ukweli. Historia ya karibuni inaonyesha kuwa maridhiano si jambo jipya nchini Tanzania. Mwanzoni mwa utawala wa Rais SamiaSuluhu Hassan kulikuwa na dalili za kufunguka kwa anga la kisiasa, ikiwa ni pamoja na kurejeshwa kwa mikutano ya vyama vya kisiasa na mazungumzo kati ya serikali na upinzani. Hata hivyo, mchakato huo ulikwama baada ya Chadema kujitoa, wakidai ahadi hazikutekelezwa kwa vitendo. Kwa wachambuzi wa kisiasa, changamoto kubwa ya maridhiano ya sasa ni ukosefu wa imani kati ya pande zote mbili. Ingawa wote wanakiri kuwepo kwa tatizo na kutaja maridhiano kama njia ya suluhu, bado kuna hofu kwamba mchakato huo unaweza kutumika ama kuchelewesha mabadiliko au kudhibiti taharuki ya kisiasa bila kushughulikia chanzo chake. Katika msiba wa EdwinMtei, Freeman Mbowe alisema njia bora ya kuleta maendeleo ni kurejesha uhuru, furaha na haki za wananchi, pamoja na kukiri makosa pale ambapo serikali imekosa. Kauli hiyo inaonekana kama muhtasari wa msimamo wa upinzani kuhusu maridhiano, kwamba bila ukweli, uwajibikaji na hatua za wazi za kurejesha haki, maridhiano yatabaki kuwa neno zuri lisilo na matokeo ya kudumu. Hatma ya mchakato huu bado haijulikani iwapo maridhiano yatafanikiwa au yatakwama. Tena wachambuzi wanasema itategemea zaidi utayari wa pande zote kupunguza misimamo mikali, kujenga imani na kukubali mazungumzo ya kina. Kwa sasa kinachoonekana wazi ni kwamba taifa linatambua kuwa halipo pamoja na neno maridhiano linaendelea kubeba radha ya utamu na uchungu kwa wakati mmoja. Katika kila mjadala wa kisiasa, kila kanda ina simulizi yake. Sauti ya Chief inaleta simulizi hizo mezani kwa uwazi, uhalisia na heshima ya kweli. Tunahoji, tunachambua na tunafichua. Hii ni Sauti ya Chief. Hii ndiyo sauti ya wananchi. Ndugu mtazamaji wa Sauti ya Chief, tunaendelea kukukumbusha kufuatilia taarifa mbalimbali kutoka pande mbalimbali za dunia, huku ukitoa maoni yako katika ukurasa wetu wa comment section.